Wazalishaji wa maziwa ya Asas wameibuka washindi wa kwanza kwenye mashindano ya wazalishaji wa maziwa nchini kati ya makampuni yote yaliyopo hapa Tanzania katika maadhimisho ya wiki ya maziwa kitaifa yaliyofanyika mjini Tabora katika viwanja vya Chipukizi. Katika maadhimisho hayo, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega ameagiza vijana katika mkoa wa Mbeya na Kagera kupitia maeneo ya serikali kuhakikisha kwamba wanashirikiana na makampuni wazalishaji wa maziwa ili kutengeneza mfumo wezeshi utakaowasaidia kuzalisha bidhaa hiyo kwa wingi.
Tuna kila sababu ya kuleta programu ile ya vijana mahala hapa ili tuwachukue hawa ng'ombe wengi walioko hapa Tabora waingie kwenye soko, wapelekwe duniani na nchi yetu ipate dola kupitia nyama tutakayoiuza duniani kote. Na kwa kuanzia kwa upande wa maziwa, ninawaelekeza mwende katika maeneo yale ambayo yanazalisha maziwa mengi tayari, mkoa wa Mbeya na mkoa wa Kagera. Huko tunayo maeneo ya serikali, na nimemwagiza mkurugenzi wa uzalishaji na masoko ndugu Steven Michael akae na wataalamu wenziwe wayachukue mawazo haya, washirikiane vyema na mashirika yetu rafiki, Heifer International, Land O'Lakes na mengine mengi, lakini vile vile na makampuni makubwa ya uzalishaji tulionayo nchini kama vile Asas, kuhakikisha kwamba nataka kuona vijana wanapata maeneo katika maeneo yetu ya serikali ambayo tunayo, tuweke mazingira, watengenezewe mfumo mzuri wa kuzalisha maziwa kwa upande wa hiyo mikoa niliyokwisha kuitaja, tupeleke katika viwanda vyenye kuhitaji maziwa. Tunataka vijana wa taifa hili kama ambavyo mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan vijana hawa wake kwa waume anawapenda sana na anataka waingie katika mnyororo wa thamani, wazalishe. Na leo nimefurahi, nimewaona vijana hapa wengi, mmewaalika, wamekuja kupata uzoefu kushiriki katika tukio hili wakiwa wamevaa tai zao nzuri sana. Hongereni sana mkuu wa mkoa wa Tabora.